Wetu wafuge kuku ambao kwa siku moja kwa hapa Dar es Salaam nina uhakika zaidi ya kuku zaidi ya 500,000 kuku wanaweza kawa wanaliwa hapa Dar es Salaam. Sasa kama ni kuku zaidi ya 500,000 ukiwapeleka kwa mwezi, maana yake 500,000 mara 30 unapata kuku wengi. 500,000 mara 30 ukiwagawa kikaya, maana yake unapata angalau wastani wa angalau kila kaya kuwa na kuku kadhaa. Na mwisho wa siku kuku ufugaji wake hauhitaji malalamiko makubwa. Ndege ufugaji wake hauhitaji malalamiko makubwa. Leo kuna watu wamekuja wanahitaji mabata, wanahitaji kuku, wanahitaji vitu mbalimbali, mabata bukini na vitu vingine vya namna hiyo. Mkawahamasishe watu waweze kufanya vitu ambavyo ni realistic na vinafanyika. Mkianza kuwapa mambo ya ma knowledge makubwa ambayo ni utopian, mtu akifikiria anaona hawezi kuyafanya. Bwana, mradi wako banda hili linatumia milioni 2 kujenga banda tu, maana yake unamtoa kabisa kwenye mudi ya ufugaji. Wewe mwambie unaweza kuanza hata na ufugaji kabla ya banda, au unaweza kuanza na banda dogo kabisa ili kumpa motivation aanze kufuga. Akifuga kuku akitaga akawa na mayai yake na kila kitu, kesho hautamsumbua tena. Maana yake mwisho wa siku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka kuona maisha ya Watanzania kwenye mnyororo wa chini yanakuwa improved, angalau kuweza kujimudu katika maisha yao. Leo kuna watu wa TASAF, naombeni tena mshirikiane nao, kwa sababu lengo la TASAF pia ni kuhakikisha kwamba maisha hawa watu wa chini yanajiboost pia yenyewe. Sasa kwenye huu mnyororo wa TASAF mkaja na nyinyi pia maafisa wa mifugo ambao mpo kwenye huo mnyororo, maana yake mnaweza mkawasaidia kwa boost hao wanaopata chochote kutoka serikalini kwa kupitia mfuko wa TASAF ili angalau maisha yao yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lakini pia mikopo ile midogo midogo ya halmashauri ikirejea na yenyewe muunganike pia kwenye huo mnyororo wa thamani, na ndio maana mko hapa kuwawakilisha wakurugenzi. Kwa baada ya kusema haya sasa, niseme nichukue nafasi hii sasa kukabidhi pikipiki kwenu ninyi nyote, na niwatakieni kila la heri. Wapo baadhi ya wenzenu ambao waliwahi kupata pikipiki na kwa sababu ya matumizi ambayo hayakuwa mazuri, wengine walipoteza maisha kwa kupata ajali na wengine walipoteza maisha kwa kunyang'anywa pikipiki na wale wachache ambao hawana nia njema. Muda ambao sio muda sahihi wa kuendesha pikipiki yako, paki pikipiki yako. Unapenda mambo ya pombe, achana mambo ya pikipiki, kwa sababu bodi la mwendesha pikipiki ni mwili wake mwenyewe, lakini bodi la mwendesha gari ni gari lenyewe. Wewe bodi la mwendesha pikipiki ni wewe mwenyewe ndio bodi lako. Kwa hiyo ukidondoka usifikiri unadondoka pikipiki, unadondoka wewe kwanza, alafu pikipiki itafuata. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, niko tayari kabisa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 06 59 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.